Napenda kuwahamasisha wale ambao wako Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa watalii wa ndani wawatembelee, kwani gharama ni nafuu sana kwa Watanzania, na hii yote imefanyika ili kuwahamasisha wao waweze kuvipenda vya kwao. Mfano, hifadhi ya taifa ya Tarangire ni rahisi sana kufikika kwa Mtanzania, ni kilomita 7 tu kutoka barabarani mpaka hapa, Mtanzania anakuwa anaingia tayari ndani ya hifadhi, na barabara zetu ni nzuri, tumeziboresha. Kwa hiyo mtu hata akiwa na gari ndogo anaweza akafika ndani ya hifadhi. Faida ziko nyingi sana. Kwanza ni kuburudika, pia ni kupata elimu. Najua wengi hawajui, wanasikia tu kuhusu tembo na nini, lakini wakifika hapa watapata elimu, huyo tembo anafanya nini na yukoje, tabia zake zikoje. Kwa hiyo ni elimu. Kingine pia tunachangia pato la taifa, kwa sababu kwa kupitia hivi viingilio pato la taifa linaongezeka, ambazo hizo fedha zinafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Wageni wa nje kwa mwaka wa fedha ulioisha tulipata kama 110,000, lakini wageni wa ndani ilikuwa ni kama 86,000. Na kama tunavyojua Tanzania ina watu wengi sana kwa sasa, lakini tunaona bado hawajaamka, lakini juhudi zinaendelea kufanyika kwa kutangaza vivutio vyetu, hasa hifadhi za taifa katika kupitia vyombo vya habari na wanahabari tofauti na tunatumia fursa mbalimbali, mfano matamasha yanayofanyika, maonesho mbalimbali yanayofanyika kutangaza vivutio vyetu. Hizi juhudi zote zimekuwa zikifanyika ili kuwahamasisha Watanzania na wageni wote kutembelea hifadhi zetu za taifa. Hata na kama tunavyoona hifadhi ziko karibu na ni rahisi kufikika. Kwa hiyo tunawaendelea kuwahamasisha Watanzania na watu wengine wapende vya kwao, waje kutalii katika hifadhi zetu za taifa.
Leo nimekuja Tarangire, nimejionea wanyama, yani vitu vya asili, yani vitu vingi. Na washauri wa Tanzania mje mtembelee mbuga zenu. Kila siku wanakuja tu watu wa nje huko wazungu, mnashindwa kutembelea mbuga zenu. Njoeni, utalii wa ndani na wenyewe ni mzuri. Afu kwa Watanzania ni bei rahisi sana.
Nimehamasika sana kuja kuangalia mbuga zetu hasa huu mwisho wa mwaka. Sisi Watanzania tuwe na mwamko zaidi kutembelea mbuga zetu na kuhamasishana ili tuweze kujenga uchumi wa Tanzania. Inatufanya tuwe familia karibu, inatuweka karibu pamoja kifamilia, lakini vile vile kama njia ya kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na ile Royal Tour yake ambayo aliifanya ya kwa Watanzania. Mimi ninaamini ametuhamasisha sana, sio kahamasisha nje, lakini katuhamasisha hata tuliopo ndani.
Katika mitaala yetu ya shule waongeze kipindi ambacho kinakuwa kinafundisha watoto kuhusu mali asili zetu, labda kama milima Kilimanjaro, hifadhi, misitu na kila kitu, ili watu wao wana hiyo hamasika. Maana nchi jirani za kwetu kama jirani ya Kenya wanafanya sana utalii, wanakodisha makruza haya ambao ni gari, lakini sisi tuko hapa hapa Tanzania tunashindwa kuja kwenye hifadhi.
Kazi hii ni kulinda vyanzo vya maji vya mto Tarangire pamoja na mabwawa. Kipindi cha kiangazi wanyama wengi sana wanapata tabu sana kutafuta maji. Sasa sehemu ambayo inabakia na maji ni mto Tarangire tu pamoja na mabwawa ya Silale na Gurusi. Makundi makubwa ya wanyama yanatoka nje ya hifadhi kipindi cha kiangazi, wanakuja kutafuta maji ndani ya hifadhi. Serikali kaona kwa nini si hifadhi eneo hili likawa ni national park, likalindwa, ndio ikatangazwa kuwa national park. Serikali pamoja na management za hifadhi imeendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka eneo la hifadhi kuhusu swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Hii ni pamoja na kukata miti pamoja na uwindaji haramu. Kwa hiyo wananchi wamepewa elimu juu ya kutunza maliasili iliyoko hapa, wanyama na mimea, ili iweze kudumu kwa kizazi hichi na kizazi kijacho.